Mtazamaji wa Global TV, tupo maeneo ya makumbusho hapa, kijiwe maarufu kabisa na Captain Kizinga. Yeye anajiita captain wa mashabiki, shabiki lialia kabisa wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kama ambavyo unafahamu, mengi yanaendelea katika mitandao ya kijamii, kuanzia ushindi wa mabao 2-1 ambao wameupata Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, lakini maneno ya wachambuzi kuhusiana na mchezo huo yamewasukuma wazee wa klabu ya soka ya Yanga na wenyewe wamekwenda kutoa tamko. Bwana, mambo ni mengi, muda mchache Kizinga.
Yaani kweli mambo ni mengi, muda ni mchache, na mimi naungana na wazee, sio tu wazee. Mimi ni miongoni mwa mashabiki na wanachama ambao wa Dar es Salaam Young Africans ambao nimesikitika sana na nimeumia kiukweli. Nimesikitishwa sana kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo sisi mashabiki huwa tunavifuatilia, tunawaamini wachambuzi wetu. Wachambuzi wetu ni sehemu ambapo tunakaa, mtu unaacha kazi zako, unaacha muda wako, unatega sikio lako kumsikiliza mchambuzi anazungumza nini. Nimesikitika sana, na hapo ndipo nilipoamini kwamba hizi kazi za uchambuzi kuna watu wanazivamia.
Kazi?
Za uchambuzi kuna watu wanavamia, na hawa wahusika wa vyombo hivi waangalie ajira wanazipeleka kwa watu gani. Wapo wachezaji wa mpira ambao wamestaafu, hawa wanafaa kuwa wachambuzi. Unamchukua mtu tu from nowhere akatoka Mbwinde huko, uchambuzi wa mpira hajui, unampa kiti pale. Kichambuzi kitotototo kinatoka hadharani kinasema mimi hadhi nilionayo sio ya kuchambua mechi ya jana. Usinifananishe mimi na mechi ya jana. We nani? Umecheza mpira? Umetoka wapi? Wachambuzi walio wengi hawajacheza hata mpira. Nenda kaangalia Ulaya, wachambuzi wengi ni watu ambao wamecheza mpira. Utamwona Delima amekaa pale, utamwona nani amekaa pale, Carlos. Hawa ni wachambuzi wa mpira. Tumeona wakina Thierry Henry, wengi sana wanachambua mpira. Watu ambao wamecheza mpira, wanachambua mpira. We nani hujui mpira?
We Kizinga, kwa namna ambavyo umeutazama mchezo wa jana, watu malalamiko makubwa ni mabadiliko ya kikosi. Kikosi kinachomfunga JKT kinakuja kucheza na Young Africans kikiwa na mabadiliko ya wachezaji takribani 6, na baadhi ya wachezaji wakichezeshwa katika nafasi ambazo wao wanahisi sio nafasi zao asili. Hayo ndio malalamiko ya watu. Watu wanauliza mbinu gani zinafundisha hivyo. Kizinga, wewe binafsi umeutazamaje mchezo?
Mchezo kwangu mimi nimeutazama vizuri sana. Ni mchezo ambao ulikuwa bora, ni mchezo ambao kiukweli ulikuwa una upinzani. Shida iliyoko hapa mpaka kuleta mijadala yote hii ni wivu. Wivu wa watu wa kutaka kuwatafutia watu fulani wapate ubingwa. Umeelewa? Yaani
Kuna mtu anatafutiwa ubingwa,
yes, kuna mtu anatafutia ubingwa. Unakuta shida inayowasumbua wachambuzi ni kuto kufocus kwenye taaluma walizokuwa nazo pengine, ndio maana tunasema hawana chochote, hawana taaluma yoyote. Kwa nini usifocus kuchambua mchezo? Una focus katika vitu ambavyo katika mtu mwenye akili zake timamu haimuingii akilini. Shida ni kwamba wanaipa thamani na kuipa uwezo Singida Black Star, alafu wanaishusha thamani Dar es Salaam Young Africans, kwamba Yanga sio kitu, Yanga hana quality, Yanga hana wachezaji wa kuweza kuwafunga Singida. Uko serious kweli?
hawaheshimu
Hawatuheshimu, na ndio maana unaona hata wazee wamejitokeza. Na mimi nimesikitika kwa sababu unakuta vichambuzi ambavyo vina mapenzi na timu nyingine wanashindwa kuzungumza mpira, wanakwenda kufocus katika kuwatoa watu kwenye njia. Singida Black Star wamekuja, mwalimu amekuja na plani, yule ni mwalimu wa Singida Black.
ya kubadilisha wachezaji 6,
Yeye ameingia na plani yake, naanza na kikosi hichi.
ya kubadilisha wachezaji 6.
Hata angetumia kikosi kingine tofauti na yale majina mnayoyajua, ni maamuzi ya mwalimu. Mwalimu anakwambia wataalamu kwamba mwalimu anaajiriwa kisha baada ya hapo anafukuzwa, si ndio?
Anatetea kibarua chake,
Mwalimu anapokuwa amepanga kikosi chake, mwalimu anapokuwa ameshindwa kutumia squad zake, akapoteza matokeo yakawa sio mazuri kwenye timu, uongozi unaweza ukamuondoa kwa sababu yule amefanya maamuzi yake. Kumbuka wale waliocheza ni wachezaji wa Singida Black Star, wamesajiliwa.
amesajiliwa.
Nataka labda nikuulize wewe mtangazaji, Singida Black Star amecheza na KMC, alifungwa ngapi? Alifungwa goli 2. Unataka kuniambia kwamba alivyopanga kikosi chake kucheza na KMC, wachambuzi walikuwa wapi? Walishindwa kujitokeza hadharani?
Ndio maana tunasema hawana kitu, ni wachambuzi ambao wameokotwa okotwa, hawana taaluma. Kuna haja sana ya kwenda shule. Wachambuzi, nendeni mkasome mpira, mujue. Singida Black Star amekufa kwa KMC. Game plan umeingia na huyu kaingia na game yake. Umeelewa? Mwalimu wa Singida ameingia na game plan ya kuanza na wachezaji hawa, akaacha squad nje, huku akijua kabisa wale walioko nje watakwenda kuusoma mchezo, wakiingia wataingia na kitu. Imemlipa.
Wamebadilisha.
Waliingia wakabadilisha mchezo. Kumbuka wakati huo squad za Yanga zimetumika kwa muda mrefu, dakika nyingi, unaingiza squad ambazo zinakwenda kuwa na nguvu mpya, wanakwenda kubadilisha mchezo, mashambulizi yanakwenda. Shida ni moja, kwamba walikuwa wanataka Yanga afungwe mchezo wa jana, walikuwa wanataka Yanga asale kama alivyosale na JKT. Ndio shida ya hao wachambuzi wasiojua mpira, wameendekeza mapenzi yao kuliko kufocus na kazi walioajiriwa kukaa kwenye viti. Yaani mimi ningekuwa na uwezo ningefukuza watu kama hao hapo.
Bwana Prince Dube na Clement Mzize, moto wao unawaka kweli kweli. Clement Mzize zaidi ya goli 16 bila shaka anahusika msimu huu mpaka sasa, goli za kutosha, assist za kutosha. Ni msimu bora sana kwa upande wao unaweza ukasema, na hii inaonyesha kwa kiasi gani uwekezaji wenu umelipa. Yale maneno ya Prince Dube, unadhani sasa hivi anatoa majibu ya kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia?
Kwanza watu mpaka sasa hivi nimpongeze kwanza Prince Dube. Prince Dube ni mmoja kati ya wachezaji na wafungaji wazuri ambao tuko nao katika ardhi ya Tanzania. Tunaendelea kujivunia, tunapata burudani kutoka kwao. Niseme kitu kimoja, Prince Dube amekuwa ni darasa sasa kwa wachambuzi au tunaowazungumza wasiojielewa na wasiojua mpira
Umewang'ang'ania wachambuzi Kizinga,
na wang'ang'ania, kwa sababu moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana katika ulimwengu wa mpira ni wachambuzi.
unawakaba koo.
Sasa unapotumia mapenzi yako ukashindwa kuchambua mpira, mi kuna watu wengi nimewasikia wanasema mimi ile redio sitasikiliza tena, kwa sababu watu wameshindwa kufocus kwenye uchambuzi, wanaendekeza mapenzi. Ninataka niwaambie Prince Dube anawafundisha kwamba mimi ni striker, kule nilikotoka nilikuwa nafunga, kwa nini hapa sifungi? Amejitathmini, amejitafakari, lakini ameanza kuwapa majibu kwamba mimi ni striker wa kufunga. Huku nyuma sikupata nafasi za kufunga, lakini sasa hivi baada ya kukalishwa chini au kukaa chini mwenyewe kutafakari, nimeongeza vitu nafunga, na tumemuona Prince Dube anafunga. Moja kati ya magoli mazuri ambayo nimeyafurahia amewahi kuyafunga ni pamoja na goli la jana, goli ambalo sijawahi kuona, yaani kama Cristiano Ronaldo ya rudi kwenye magoli ambayo amefunga Ronaldo hapo juzi.
Prince Dube
Ronaldo amepanda juu umbali wa mita 850, anafunga goli nusu ya usawa wa bahari, nusu ya kuganda juu huko.
toka usawa bahari.
Anafunga goli, anasimama kabisa kule juu. Bwana mtu kajaliwa yule. Anafunga goli. Prince Dube jana anakwenda umbali wa mita 850 kule. Nini ile unaita? Usawa wa bahari, anakwenda juu, anapiga kichwa kimoja cha hatari. Golikipa yule anaangalia nini kilichomtokea? Kamba. Dube hajawahi kufunga goli kama lile, sikumbuki
Kwa tunaweza tukasema sasa tujiandae kwa mfungaji bora kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans.
sana. Mfungaji bora kutoka kikosi cha Dar es Salaam Young Africans yupo. Kama sio Dube atakuwa Clement Mzize, kama sio Clement Mzize atakuwa Prince Dube. Ni watu ambao almost katika kila mechi wamekuwa wanafunga. Kama una mchezaji ambaye kila mechi asilimia kubwa anafunga, basi unaweza ukasema kwamba uhakika wa kuwa na mfungaji bora kutoka kwenye timu yenu unakuwepo.
Bwana, jana miongoni mwa vitu ambavyo vilivuta hisia za watu wengi ni suala la rais wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said kuwa na vikao vingi na wachezaji baadhi wa Singida akiwapongeza kwa mchezo mzuri na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa ukubwa kabisa Jonathan Sowah, nyota ambaye amekuwa na moto tangu kujiunga na Singida. Michezo chini ya minne tayari amekwisha kuweka goli takribani 3 hivi kambani. Na kwa maneno ambayo ameyazungumza hivi karibuni, yeye anasema ni kama vile Yanga kwake ni familia. Unahisi Young Africans wanahitaji labda kuongeza nguvu ya kumuongeza Jonathan Sowah kama matamanio yake ya kile ambacho amekieleza?
Asante. Niseme kitu kimoja.
Tunarudi katika shida tuliyokuwa nayo wa Tanzania na kukumbatia mapenzi ya timu zetu na kuleta chuki. Engineer Hersi, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, rais wa vilabu vyote barani Afrika. Huyu ni rais wetu sisi wote. Engineer Hersi ni miongoni mwa vijana ambao wanaishi vyema sana na vijana wenzake. Engineer ni kipenzi cha wachezaji wote. Engineer ni mtu ambaye anawapenda wachezaji wote. Engineer ni mtu ambaye anapenda kupiga story na kila mtu. Yaani ni mtu ni kijana fulani hivi ambaye anajichanganya na watu wote na anapenda kupiga story na ni mtu wa mpira. Umenielewa bwana? Kwa hiyo anapotoka juu na kwenda kuzungumza na wachezaji, unajitokeza wewe unakwenda pale, eh? Kwa nini usiseme kipindi kile engineer anasema mmoja kati ya wachezaji ambao nawapenda ni pamoja na Edwin Balua? Kwa nini ukujitokeza na kuanza kuzungumza? Amezungumza na wachezaji, anazungumza nao. Engineer ni familia ya wachezaji. Anajitokeza mtu anaanza kulalamika, anapasuka kweli kichwa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sheria za ligi yetu ya Tanzania za NBC na CAF na TFF na bodi ya ligi hazimruhusu kiongozi kuzungumza na mchezaji?
Namruhusu.
Inamruhusu. Sasa wewe unahangaika na nini?
Na amefanya hadhara.
Engineer anazungumza na wachezaji wote. Kumbuka mwanzo kabisa alihusishwa Soa kuja kucheza Yanga, na alikuwa ameshaweka matumaini yake na nia ya kuja kucheza, lakini mipango haikuwa mizuri. Amekwenda sehemu Arabuni, amerudi, amekwenda Singida. Sasa pale alipokwenda anasema matamanio yake ni kuja kucheza Dar es Salaam Young Africans. Kama anatamani kuja kucheza klabu kubwa kama hii ya Dar es Salaam Young Africans, wewe nani unabisha? Kuzungumza maneno yale hayamuondoi yeye kufanya kazi yake. Kama angekuwa anayakumbatia mapenzi yake, Soa asingetufunga na goli. Maneno yake hayahusiani na kazi anayofanya uwanjani jamani. Aliyatamka maneno yale lakini ametuadhibu.
Bwana Kizinga, maneno yamekuwa mengi juu ya performance ya mlinda mlango wenu Djigui Diarra. Msimu huu unaonekana kama mazingira sio bora sana kwa upande wake. Amekuwa na mwendelezo wa kuruhusu magoli katika michezo ya hivi karibuni, na baadhi ya mashabiki wanaonekana kama vile wanaanza kupoteza imani na Djigui Diarra. Wewe binafsi kiwango cha Djigui Diarra unakiona?
Kwanza niseme kitu kimoja, ndo tunarudi kule kule kwenye zile stori za kwamba tuko tofauti. Kuna utofauti wa Kizinga mimi ambaye sikujaliwa kufika kwenye level ya kucheza Yanga na Simba au timu kubwa za ligi kuu, lakini mpira nimecheza. Kwa kiwango changu nilikoishia mpira nimecheza. Umeelewa? Na kuna mtu mwingine hata uwanjani hajakanyaga. Ndo wale wachambuzi. Wachambuzi wengi hata mpira hawakucheza. Umeona? Ndio maana wanatuongelea vitu vya ovyo ovyo, mpira hawajui. Umeelewa? Wewe ni shabiki wa kawaida ambaye hata mpira hukucheza. Hujui, maskini ya Mungu. Unasema kwamba Diarra sijui hivi, Diarra sijui vile. Golikipa bora. Golikipa bora lazima aruhusu kufungwa, lazima apoteze, lazima afungwe, lazima aruhusu goli.
Golikipa bora.
Golikipa bora, hakuna golikipa ambaye hafungwi. Hakuna golikipa ambaye hafungwi.
Swali ni la wengi, ni mwendelezo.
Muendelezo sawa. Kumbuka kwamba wanaocheza uwanjani ni watu wote waliokamilika pande huku 11 na huku 11. Wote wana akili timamu na wanawinda kupata magoli. Kama mtu amepata nafasi ameitumia, ndio maana wanakwambia wataalamu na makocha wanakwambia tulipata nafasi hatukuweza kuzitumia, lakini wenzetu wamepata nafasi wameitumia, si ndio ilivyo? Hasa kama wale niseme KMC walipata nafasi katika eneo la katikati ya msitu, mchezaji yule ameupiga kwa uzuri, golikipa eneo alilokuwepo amejiposition, hakutegemea kama yule bwana angepiga mpira ule, kwa sababu yule amerudishiwa mpira na beki wetu. Beki wetu Baka karudisha mpira kwa sababu jua nilivyokuwa mimi niko upande ule, jua kali. Karudisha mpira bila kuangalia na upeleka wapi, bahati mbaya amemrudishia adui. Adui kajisetia akapeleka pembeni kabisa ambako kipa amenyoka kabisa na kwenda kufuata mpira. Hajaufikia. Wewe unamlaumu kwa lipi? Afanyeje? Ajichane, aruke, afanyeje?
Diarra asilaumiwe.
Na kati nafasi assist ameitoa Baka, kwa bahati mbaya jua kali na mpiga usoni, kapiga ule mpira umekwenda kwa adui. Unamlaumu goalkeeper. Makosa yamefanyika kwa beki. Jamaa kapiga mpira goli limeingia, unamlaumu kipa.
Watu wanasema goli la jana kaangusha mpira chini.
Goli la jana yule mpigaji unampongeza.
Mpigaji wa Singida Black Star aliingia katika eneo kuelekea katika eneo la 18. Amepiga mpira kwa sababu ukiangalia eneo alilokuwepo Soa, nyuma, alikuwa nyuma ya mtu ujue. Halafu lile eneo kiasi kwamba yeye hata angepiga V, ilikuwa V inaenda kwa mtu gani? Kwa sababu walikuwa wako wawili tu pale. Kiasi kwamba ile V ilikuwa inakwenda kwa adui. Alikuwa anachukua mchezaji wetu. Kwa alichokifanya ni kupiga shuti bunduki. Lile bunduki golikipa anaudaka hivi mpira umemtoka.
Bahati mbaya,
Bahati mbaya Soa yuko pale kachukua mali.
sio makusudi, hajazamia.
Sio makusudi, hajazamilia. Wewe unajitokeza zalani. Wapo watu msimu ulioisha tumeshuhudia magolikipa wengi wakipigiwa staili zile za Aziz Ki, unazikumbuka? Azizi akipiga faulo, mpira unakwenda kwanza unaanza kudunda mbele ya kipa, unampotea kipa, si ndio? Magolikipa wengine walikuwa wanadaka mpira na unawapotea. Muulize Idrisa wa Azam, amewahi kulokota kunyavu, anadaka mpira hapa, unamtoka kwa sababu ya uzito wa shuti lile.
Shuti la baba harusi, shemeji,
La Azizi la baba harusi, shemeji yetu. Hey, sisi kwa upande wetu sisi ndio ndugu wa mume.
ndugu wa mume.
Sisi ndugu wa mume. Wao makolo si ndio ndugu wa mke. Sisi tumeoa kwao.
Nani amesema?
Sisi ndio tunasema Hamisa Mobetto ni miongoni mwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo sisi tumekwenda kuoa kwao. Sisi wametupa mke, lakini tu wanagubu. Ndugu wa mke wanagubu kwa sababu hata harusini hawakuja, wamewasukuma wachezaji wachache tu. Amekuja Chazi Ahoua, amekuja nani Nouma na nani mwingine yule ndo wamekuja. Kweli mahali mchukue. Mahali zetu mchukue ng'ombe. Katika nchini kwambie, ukiachana na mke wangu niliyomuoa kwa gari moja la ng'ombe limechanganyikana na mbuzi, hakuna mwanamke ambaye amewahi kuolewa kwa mahari nyingi Tanzania hii kama Hamisa Mobetto. Ng'ombe gari mbili. Wakichukua gari moja hawawezi kuongeza wachezaji.
Kuna watu wanasema ng'ombe wamekonda,
Ng'ombe
hawana afya,
wamekonda. Ng'ombe akondi siku ya mnada. Ng'ombe akondi mnadani. Wale ng'ombe ni mahali tulizokubaliana na makolo.
wafugwe, kufuga.
Kolo, nisikilize, Madunduka walikuja na swala bana, mnamtaka binti yetu. Tieni ng'ombe 30, gari moja ng'ombe 30, tieni ng'ombe 60.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.